Zanzibar. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji imeanza mchakato wa ununuzi wa meli mpya ya abiria na mizigo pamoja na meli ya mafuta ili kusaidia huduma zinazotolewa na MV Mapinduzi namba 2. Waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Balozi Ali Abeid Karume amesema hayo huko Ikulu mjini Zanzibar katika kikao maalum kati ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na uongozi wa wizara hiyo wakati ikiwasilisha taarifa yake ya utekelezaji wa mpango kazi wa wizara ya kipindi cha Julai hadi Septemba katika bajeti ya mwaka 2016 2017. Omar Ahmed Mcheju kutoka Ikulu ana taarifa zaidi.
Karibuni.
Katika maelezo yake, Balozi Karume amesema kuwa hatua hiyo itaimarisha sekta ya usafirishaji, huku akieleza hatua zinazochukuliwa katika kuimarisha miundombinu ya usafiri wa bahari ikiwemo minara na maboya ya kuongezea meli. Amesema kuwa wizara imeendelea kusimamia huduma za usafiri wa baharini kwa kusimamia usalama wa watumiaji na kuandaa kanuni za kimataifa pamoja na kuandaa mpango mkakati wa uokozi.
Wizara imeanza mchakato wa ununuzi wa meli mpya ya abiria na mizigo na meli ya mafuta ili kusaidia huduma zinazotolewa na MV Mapinduzi 2. Kwa hili, Mheshimiwa Rais, tumeshapiga hatua nzuri, tumeshaagiza wahusika waanze kufanya utafiti na kutizama masoko yalivyo, kutizama uwezekano wa kununua chombo na chombo chenyewe kiwe cha kuweza kuchukua mizigo ngapi, idadi ya abiria.
Kwa upande wa uimarishaji wa miundombinu ya usafiri wa anga, waziri huyo ameeleza juhudi zinazoendelea katika ukamilishaji wa ujenzi wa jengo jipya la abiria liliyopo katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume. Balozi Karume ameeleza kuwa wizara yake kupitia shirika la nyumba pamoja na mawakala wa majengo inaandaa mpango mkakati wa kuimarisha sekta ya makazi ya umma kwa kuzifanyia marekebisho nyumba za maendeleo Unguja na Pemba, zikiwemo za vijijini, pamoja na ujenzi wa nyumba mpya za bei nafuu nje ya miji. Katika kuimarisha sekta ya mawasiliano, wizara hiyo inaendelea kutayarisha mpango mkakati kwa miaka 5 wa mawasiliano Zanzibar, pamoja na uandaaji wa sheria ya TEHAMA ili kurahisisha utumiaji wa sera ambayo inaondoa kasoro zinazojitokeza katika matumizi ya miundombinu ya mawasiliano. Pamoja na hayo, wizara hiyo imeeleza kusikitishwa kwake na baadhi ya wananchi wanaofanya uharibifu wa makusudi katika nyumba zilizomo katika mamlaka ya Mji Mkongwe, hasa pale wanapotakiwa kuhama ili kupisha ujenzi. Aidha, uongozi huo umeeleza mikakati iliyoweka katika kuhakikisha uuzaji wa tiketi za meli kwa njia ya ulanguzi unaofanywa katika maeneo ya bandari ya Zanzibar unakomeshwa mara moja. Naye Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kwa upande wake ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa uongozi na watendaji wa wizara hiyo kwa juhudi wanazozichukua katika kutekeleza majukumu yao sambamba na kuwatumikia wananchi katika kuwaletea maendeleo endelevu. Aidha, Dr. Shein amepongeza ushirikiano mzuri uliopo ndani ya wizara hiyo huku akisifu uwasilishaji wa mpango kazi wake.
Kwamba nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana kwa kuongoza wizara hii. Wizara ina mambo, ina sekta tatu kubwa. Kwa hivyo maisha ya watu wa Zanzibar ya kila siku yapo kwa wizara hii. Kwa hivyo unaongoza wizara, imeanza vizuri na mimi nimepata moyo mkubwa sana, lakini pia kama ulivyoeleza vijana wanakusaidia sana.
Naye makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameipongeza wizara hiyo na kuitaka kuchukua juhudi za makusudi kupitia shirika lake la nyumba kuzitambua nyumba zote za serikali pamoja na kuzitambua wapi zipo. Aidha, ameeleza haja ya kuwatambua baadhi ya watu wanaokodi nyumba za serikali na baadaye kukodisha kwa watu wengine kwa bei ya juu, kwa kutambua kuwa jambo hilo halipo kisheria. Mapema katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee ameupongeza mpango kazi wa wizara hiyo kwa kuwasilishwa vizuri. Nikiripoti ni mimi Omar Ahmed Mcheju.